Zungumza na kiongozi, dakika moja yako tafadhali. Hongereni na ushindi.
Asante.
Bwana, watu wanasema mmejipata sasa hivi.
Kwa kweli ingawa tumeshinda lakini hatukufurahi, maana tulikuwa na uwezo wa kushinda kwa magoli mengi, lakini bahati mbaya wachezaji hawakutumia nafasi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mpira huwa inabadilika.
Leo wapi kulikuwa na tatizo kwenye kikosi chenu?
Mimi sitasema kulikuwa na tatizo gani kwenye kikosi, hiyo ni kazi ya mwalimu, atajua namna kuirekebisha, lakini naona saa nyingine wachezaji walikuwa wanakaa na mpira ambayo hawana uwezo kukaa na mpira. Wangekuwa wanazitoa pasi tungeweza tukasonga kwa magoli mengi.
Kwa performance mlioonyesha leo na dirisha la usajili dogo likiwa karibu, unadhani Simba inahitaji maboresho yote?
Simba kwa kweli sio kwamba kuna haja sana ya maboresho, lakini ukimpata wachezaji wawili watatu wazuri basi inaweza ikasaidia kwa ajili haya mashindano ni marefu na ligi vile vile ni ndefu, kuna wachezaji huwa wanaumia, kwa hiyo ni bora kuwa na akiba.
Na unadhani kwenye maeneo gani hivi labda mkifanya maboresho inawezekana ikawa bora?
Bado nasema kwenye forward tunakosa mfungaji makini, tunatakiwa tuwe na mfungaji makini.
Sawa sawa. Yanga Simba kwenye shirikisho na ligi ya mabingwa, uwakilishi wao msimu huu unautazama kwa namna gani?
Kwa kweli Yanga bado wapo na ile hangover ya kufungwa magoli matatu, na mara nyingi nyuki akiwa ana njaa basi sumu yake inakuwaga kali. Kwa hiyo bado wako kwenye ile
Yanga wamechoka. Hangover.
Kwa hiyo inabidi waache kusahau yale yaliyotokea, wa concentrate, labda wanaweza wakabadilika.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana ni Azim Dewji huyo ambaye ni mdhamini wa zamani wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Bwana
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu ukaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza kupiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, friend haina pancha eh?